E bwana, hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea muda huu kipande cha South Africa pale, na ikiwa ni moja kati ya dedication nzito zaidi kuweza kutokea, naweza nikasema duniani kote, kwa sababu celebrity kutoka South Africa pale ambaye amekuwa na relationship kubwa sana au uhusiano mkubwa sana na wasanii kutoka hapa Tanzania ameweza kufanya jambo ambalo of course limeweza kuwashutusha watu wengi sana, lakini dedication yake kubwa imeweza kwenda direct basi kwa Zuchu ambaye ni msanii kutoka hapa Tanzania, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mafemale ambao wameingia kwenye game na kuchange aina ya mziki ambao upo kwenye game, lakini pia kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi katika game. Lakini kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady ambaye anatokea South Africa pale bwana, kimeweza kumshangaza sana Zuchu, lakini pia kuweza kumpa hasira zaidi, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa katika ugomvi sometimes mara kadha wa kadha, lakini wamekuwa wakisuluhishwa kwa namna moja nyingine, na moja kati ya mtu ambaye amekuwa akifanya masuluhisho hayo basi ni Diamond Platnumz. Lakini kwa right now inaonekana kabisa level ya ugomvi huu ulipofikia basi umefikia pabaya zaidi, kwa sababu kila mmoja bwana ameweza kuivutia upande wake na kuanza kuzungumza mambo mabaya ambayo mwenzie amekuwa akiyafanya mara kwa mara. So ni kitu ambayo kibaya sana ambacho kinaibua mambo mengi zaidi ya sirini ambazo zimekuwa ni plani za mtu, lakini pia sometimes vitu ambavyo mtu amekuwa akivifanya na havihusishi na mitandao ya kijamii. So Zari the Boss Lady amekuwa akiviibua sana, kwa sababu Zari anamjua vizuri sana Zuchu tokea kipindi cha way back kidogo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV. So Diamond Platnumz bwana ameweza kukwazwa sana na hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya watu wa wawili ambaye ni Zuchu na Zari the Boss Lady, kwa sababu jambo lolote ambalo linakuwa lina happen baina ya hawa watu wawili direct, basi lazima ahusishwe Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndo moja kati ya watu ambao wapo katikati, sababu wote hawa watu wawili wameshawahi husishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na hiyo imetokea reality kabisa. That's why tunaona mtu kama Zari the Boss Lady amefanikiwa kuweza kupata watoto wawili na Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa upande wa Zuchu mpaka hivi sasa pia wapo katika relationship ya kimapenzi japokuwa hawajaweza kufanikiwa kupata mtoto. So kitu ambacho ameweza kukifanya bwana Zari the Boss Lady kwa upande wa Zuchu of course kimeweza kuzua taharuki kubwa sana na kuweza kumfanya pia Zuchu kuweza kufikia level ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu ameweza kuamua maamuzi ambayo naweza nikasema pia ni mabaya kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu naye ameweza kwenda katika utani ambao ni mbaya zaidi. Kumbuka Zuchu ana mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini Zari the Boss Lady ana mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, na ukiangalia kwenye rate ya umri basi imekuwa ikionekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akipenda vijana wenye umri mdogo, na hiyo ilianza tokea kwa Diamond Platnumz, lakini pia mpaka right now yuko na Shakib. So hii tendency ya kuwa Zari the Boss Lady anatoka na vijana wadogo bwana, imekuwa ni weakness ambayo Zuchu amekuwa akiitumia kuweza kumpunch au kumpigia Zari the Boss Lady. Lakini Zari the Boss Lady naye bwana, kuna weakness ambayo ameweza kuigundua kwa Zuchu, na hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kureveal kwamba anahitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, ndipo ambapo jina la King'ang'a lilipoanzia hapo, na Zari the Boss Lady amekuwa ni moja kati ya watu ambao waasisi wakubwa zaidi kwa kuhakikisha kwamba wanamwambia Zuchu kwamba hahitaji kuweza kuwa ni king'ang'a wa Diamond Platnumz, na ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz yuko na massive success, yuko na mafanikio makubwa sana katika engo ya music, lakini pia biashara na vitu vingine ambavyo amekuwa akivifanya siku hadi siku. So hii kitu imekuwa inachagiza kwa kiasi kikubwa sana kuendelea kumfanya Zuchu aendelee kuhitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. So hii ni weakness ambayo mara nyingi amekuwa akiitumia Zari the Boss Lady kuweza kumchapa nayo Zuchu. So wakati wanaendelea hivyo ndivyo ambavyo mgogoro unazidi kuwa mkubwa sana na mambo mengi yanazidi kuwa erupt kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi wa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV.
So vitu ambavyo vinazidi kuerupt bwana, vinavyoendelea baada ya Zuchu na Zari the Boss Lady kuwa anafumbuka au kufungua ya moyoni, naweza nikasema nakumbuka kwamba hii ni vita ambayo inahusisha wanawake wawili, na wanawake ni watu ambao wanaongoza sana kwa kuweza kutunza siri, lakini pia ikifika point ambayo ni ya juu, basi ni watu wa kwanza pia kuweza kuzimwaga siri nje au kuzibwagasha siri nje. So ni kitu ambacho of course si kizuri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu maadui wako wengi sana au haters wanakuwa ni wengi sana. So pindi ambapo inafika katika eneo kama hilo, ni mara nyingi sana inakuwa ni furaha sana kwa wale maadui au haters, kwa sababu wanakuwa wanapata tips na lakini pia wanapata weakness na strengths ambazo mtu anakuwa nazo kwa namna moja nyingine, na wenyewe wanapohitaji kuja kwako wanakuwa wanakuja kwa njia fulani baada ya kuweza kupata tips kama hizo. So hii ni kitu ambayo inafungua room kwa hawa haters, na ambao of course tunakumbuka kipindi cha nyuma kidogo pia Zuchu naye aliweza kuzungumza hivyo kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimwacha akipondwa na haters wake au watu ambao wamekuwa ni machawa wa Diamond Platnumz ambao wamekuwa akimponda kwa namna moja nyingine. So hii inakuonesha kabisa kwamba Zuchu yuko na a lot of haters ambao hawakubali kitu anachokifanya au kuwa na uhusiano na Diamond Platnumz. So pindi ambapo ugomvi huu unazidi baada ya Diamond Platnumz kuweza kukataa kumpatia ujauzito Zuchu kwa namna moja nyingine, ndiyo ambayo advantage ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuitumia kuendelea kuhakikisha kwamba anaenda kumchapia fimbo Zuchu. So hiyo ni tip ambayo hata haters pia wanakuwa wanapata kwa namna moja nyingine kuweza kujua kwamba kuna jambo gani ambalo weakness kubwa sana kwa upande wa Zuchu, lakini hii kitu ina madhara, japokuwa comments nyingi za watu pia wamekuwa wakicomment kwamba ni trending ambayo inatafutwa kwa sababu Zari the Boss Lady ni celebrity mkubwa, lakini pia Zuchu ni celebrity mkubwa sana, so wanahitajika kuweza kubaki midomoni kwa watu ili dakika ya mwisho basi wajikute kwamba wanapata endorsement kwenye makampuni, lakini pia kuweza kupata chochote kitu especially maokoto mbalimbali kupitia digital platform mbalimbali, lakini pia sometimes wakiwa na tease out either ni ngoma au product nyingine iweze kukubalika katika soko kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel.